Fanya haya kumsahau mwanaume uliyezaa naye, asikuumize kihisia. Namba 1, kuwa independence woman. Namaanisha kuwa mwanamke mwenye kujitegemea, mwenye uhuru wako binafsi. Kwanza kwenye mambo yako binafsi. Endapo ukiwa ni mwanamke tegemezi, hautoweza kumsahau. Ila ukiwa mwanamke ambaye unajitegemea mwenyewe, unaendesha maisha yako mwenyewe, hautopata muda wa kuanza kumkumbuka mwanaume uliyezaa naye ambaye amekuacha kwenye matatizo na shida, ambaye amekupa maumivu ya moyo. Kama umepanga uwe unajilipia kodi mwenyewe na biashara ni zako. Namba 2, asihusike kwenye mambo yako. Epuka kumweka kwenye mambo yako mbali na mambo ya mtoto anayopaswa kuyajua. Muhimu tena kama wewe umeshindwa kabisa. Namba 3, unampenda bado? Jiulize mwenyewe, unampenda bado? Unaweza kuvumilia visanga vyake? Unaweza kumsamehe kwa yale aliyokufanyia mwanzo? Kwa nini mmeachana sasa? Kwa nini unamuhitaji? Kwa nini unamiss? Kuna ulazima? Ni maswali yatakao kufungua bongo yako. Namba 4, usijifikirie wewe, mfikirie mtoto. Kumbuka sasa, haupo mwenyewe. Usendekeze hisia zako. Una kizazi kinachokutazama sasa. Hakuna atakayempigania mwanao zaidi yako, na wewe ndiye mama yake. Fikiria future ya mwanao, punguza hizo hisia zisizokuwa za lazima. Maana ukiwa na hisia sana za kumpenda bado baba wa mtoto ambaye ameshakuacha kwa maumivu, itakufanya umchukie mtoto uliyezaa naye. Namba 5, umechagua kuwa single mom. Vaa uhusika na uhalisia, na hii ndiyo dunia. Matamu yana uchungu wa kujutia. Amua kusonga mbele. Endelea kufunguka na mimi kwa kutoa maoni yako chini ya video hii. Umependezwa basi like video hii, na pia kama bado hujasubscribe basi hakikisha umesubscribe. Hii ni Funguka na Mimi TV na Mr. Funguka niko hapa, siangalii jenda, ha? Tuna balance pande zote. Tukutane video inayofuata.